Saitani niondokee. Toa hiyo nywele umevaa ya usherati na uzinzi katika nyumba ya Bwana. Auoni napokea neno hapa? Awinja, umekuwa wapi?
Tulikuwa Mombasa retreat ya kanisa.
Nauliza, umekuwa wapi?
Mombasa.
Umeenda Mombasa kuniaibisha. Ama unadhani sijatumia hizo videos? So hapo sielewi ni mimi ndio niko single.
Huyo sio mimi, wacha kunilinganisha na wanawake hawana nidhamu kwa ndoa zao.
Ni tamu ni wewe ndio hauna pikosi kamisi ulikuwa umevaa ndio hii. Wachana na kamisi, wachana. Wacha kushika. He? Unataka kukataa sio wewe na hii kamisi ni moja. Hii kamisi ni moja Kenya mzima tuliitisha kwa factory. Halafu ndio unionyeshe madharau, unashika mwanaume ki anakushika mkono.
Huyo mwanaume tunashirikingi na yeye kanisa moja. Na hata alikuwa amenishika mkono ndo nisipotee kwa sababu ilikuwa mara yangu ya kwanza Mombasa.
Kama nani? Anakushika kama nani? He? So anakutembeza kwa maji, yeye ni nani? John the Baptist? He? Mtu umeolewa, nguo zako za ndani, kamisi ndio unatembea nayo kama umeshika mwanaume mwingine. So mmetoka Mombasa siku gani?
Ndio nimeingia.
Ndio umeingia sai. You are sure? Ndio umeingia sai?
Hata ndio tumeshuka tu SGR.
Awinja yani haunichali. Haunichali, nakaa kwa nyumba 2 weeks, sikuli.
Huko njaa kwa nini? Mimi sikuenda Mombasa na sitofu. Nimeenda Mombasa na masufuria.
Mwanaume ameshaoa aingia pike. Ndio kwetu wanichekele. Nisaidie simu yako.
Sasa simu yangu pepo unaitakia nini?
Awinja nipatie simu. Hishi. Tuanza kuweka password, si ndio? Na pesti iandikwi hivyo. Pesti sio P E, ni P E. Hiyo ndio spelling ya pesti. Muulize swali moja, mumerudi siku gani?
Halo Pesti, sisi tumetoka Mombasa.
Halo? Halo Pesi.
Mumerudi siku gani?
Pesti, si tumerudi
Siku gani?
lini?
Kwani umekuwa na amnesia? Si ilikuwamo ni wiki 2 ambazo zilipita.
Asante. Umekuwa wapi sisi siku zingine after mmetoke Mombasa 2 weeks ago?
Tulifanya extension ya
Ama umekuwa kwa huyo mwanaume mlikuwa mmeshikana naye mikono?
mwana. Si nimekwambia tunashiriki na
Wachana na mwana, mwana. Yo mwana nisiaisikia kwa Kiluhya yote. Drop mwana. Kila kitu mwana, mwana. Mwana utukuleko ugali. Mwana mkako. Usinite mwana. Si. Ye mwana tuogelee. Memsefu ache.
si mimi nakupenda.
Eta namba yake.
Sasa unataka kumpikia nini? Ni mtu anafanya kazi kwa ofisi anafaanga suti, utamsumbua bure.
Memsefu. Hii Kenya kama kuna watu wako idle ni watu wa ofisi. Kazi ni kukaa, kusunguka kwa kiti na kakikombe na kunyamba na kusumbua watu wa IT. Password. Anaitwa nani?
Please.
Awinja umemsevu ache.
Mutinda.
Mutinda wetu ni mrevi. Ogotinda na hii emoji ya mbiringanya umeweka ni ya nini?
Mimi sijui yeye ndo alijisafe.
Chatuchue sasa kwa husband.
Ah, mrembo wa wish.
Wachana na Awinja, ni bwana yake unaongea na yeye.
Mbona unanipigia?
Kwa nini hauna heshima unatembea na pipi za wenyewe? Mumeshikana mikono?
Usipoweka bibi vizuri mzee, najua tutakuwekea.
Ati uniwekee pipi? Ajajajajajaja. Hivyo ni unaniongereza. Utajua mimi ni Mkisii.
Hata wewe utajua mimi ni Mkamba.
Who cares kama wewe ni Mkamba, so what? Nisaidie bagi yangu, nisaidie bagi yangu niende Kisii.
Hatupangwingwi.
Echabu yeye sese ye kiandeke. Ebintu abantu ebingiwete ngole gondoma. Hapana. Hii jina nimeiforward kwa nyanya yangu.
Babe, please nakuomba.
Huyu atanitambua.
Babe, please.
Atajua mimi ni Mkisii.
Please.
Wacha! Hiyo ni nini unanifanyia? Ya? Hizo ndio vitu mlikuwa mnafanya Mombasa.
Wewe, akia wewe. Akia watoto wa Nairobi. Rudini, kucheni, kucheni. Mnacheka nini? Simameni hapo. Wewe. Mnajua huku hamwezi kutoka asubuhi hivyo tu. Mnataka watu waangalie na macho mbaya. Mnataka kurushiwa buhindi. Hebu kuja. Kiawa. Lampa, lampa. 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 Yuko wapi wewe mtoko? Kako wapi? Kucha, kucha, kucha.
Kucha hapa. Kucha papa. Enda. Enda mzungu. Endeni sasa. Msiwahi kutoka kwa nyumba kama mchana mpatawa. Umesikia? Na watoto wanataka kuniletea maneno gani? Oh, please protect me to protect them. Kwa nini ulimfinya? Ulimfinya, waacha kupishana. Sasa Amos tunapishania nini? Si ananiambia alikuwa anajaribu kutoka ndani ya hiyo gari na wewe unamfuruta ukapanga mlango ukamfinya kitole hata kitole yake imefura sahi. Sasa tunapishania nini? Cut, cut.
Mbona tucut na flow iko fiti?
Kuna ngori kwani? Kuna ngori, kuna ngori.
Unaona yule msichana amesimama pale, alikuwa na record tukishoot.
Huyu hapa. Madam, mbona record video tukishoot? Hairuhusiwi manze.
Akisija record.
Umeonekana hata kukana, umeonekana ukishoot. Cheki, nda kupiga picha na yeye ukitaka baadaye. Shoot kisha, ni sawa? Hebu hiyo video umeshoot kwanza nione.
Aki pole, sikuwa najua sifai kurecord. Hi Awinja, I'm a fan. Hi, sande sana fan.
Tuone video kwanza.
Hey, na iko fiti.
Asante.
Hii ni phone gani?
Oh, hii ni Infinix Note 12 VIP. Yeah, like basically hii simu inakupatia VIP treatment. Oh, nataka kuona. Ai, na ni karahisi. So Awinja, vile wewe ni content creator, hii simu iko na triple camera, meaning the clarity of your videos and pictures, you're gonna love them. And also speed ya hii phone iko poa, iko na space ya 256 GB, so hautashinda ukidelete, ukishoot una delete, no. And also the speed is amazing, and last but not least, like it charges so fast. Within 17 minutes simu yako imejaa. Akina vile hii tuna shootingi nayo inashindanga ikisima sima. Mnaweza shoot nayo muone vile iko. Ni kasuri.
Dhanyavad means thank you. You can emphasize dhanyavad by adding bahut, which means very much.
Mera naam Awinja hai. Mera naam Awinja hai. Aapse milkar khushi hoye. Se milkar khushi hoye.
Nani Awinja? Mara sijui oh, absike ni hii ni hii milka. Kwani ni nini mbaya?
Hiyo inamaanisha nice to meet you na Kihindi.
Unajifunza Kihindi?
Niko hapa online classes kwa YouTube. Nimechoka na hii kazi ya umaid. Nataka nitoke hapa niende nikatafute kazi kwa kampuni ya Muhindi huko India.
Nikuulize, kwani Wahindi wameamua siku hizi watu lazima wajifunze Kihindi ndio wapee kazi?
Lakini sasa ile niko huko nafanya kazi. Unajua labda wamekusanyika mahali wanatusengenya vile watatunyanyasa. Hawajui nasikia Kihindi, mimi nitasikia kila kitu. Alafu itakuwa rahisi mimi kwenda kupanga strike na wafanyikazi wenzangu.
Hii ni Quest Bundles.
Na wewe sipandokani bwana. Ai, na hii ofa ya Airtel. Ai, hakuna pando na waste. Wako na hii kitu inaitwa Amazing Data Bundles. Whereby ukinunua, tuseme umenunua bundles za 50 bob, wanakupatia 500 MB juu ya hiyo umenunua. Wachana na hiyo, tuseme umenunua weekly bundles. Hiyo wiki mzima kila siku watakuwa nakupatia 500 MB.
Hebu ngoja, kwa hivyo unamaanisha
Ukinunua monthly pia wanakupatia kwa mwezi mzima
500 MB, 500 MB, 500 MB,
hadi mwezi ishe.
500 MB. Ah ah.
Si ndio?
Na mimi nangoja nini haki?
Tanyana vaad.
Ndani ya Vaad si ni wewe?
Alafu hapo Muhindi ananiambia kitu, namwambia Dhanyavad. Thank you. Mshahara inaongezwa hapo haraka haraka. Sepetayo. Teremsha ukali. Kula. Kula papa. Kula pia mboga ndio ukue balanced diet. Kula. Kula papa.
God have mercy upon us.
Hey, babe. Na unajua kutime? Unangoja tu sasa nataka kutoka kwa meko.
Ile kitu umeshindwa kufanya timing ni ya hii jogoo, inafaa kuwa imechinjwa huyo mgeni.
Nani? Sepetayo.
Unasikia? Umempea mpaka China sasa. Yaani sielewi ni nini inaendelea kwa maisha yako Awinja. Uko obsessed na hii kuku. Nasikia mpaka kila mahali unaenda iko nyuma yako. Awinja akienda sokoni nyuma yake nini? There is a cock. Yaani siku hizi unataka ukae nayo hivi uiangalie, imekuwa movie. It's your favorite movie. The cock must be crazy. Ni nini inaendelea mimi sielewi? Awinja, ama ni soja anakuchunga, amekuwa kiberenge. Anakuchunga hapa siku mzima. Na mimi sielewi.
Yaani mpaka umeitafutia Christmas tree, ukainunulia Christmas tree. Sasa iko hapo ama kwa sababu inapiganga kelele kila asubuhi ile kelele ya jogoo, eh? Iko hapa sasa imekuwa Santa Claus.
Babe, mi sitaki maneno mingi. Sijakataa kuchinja Sepetayo. Si wakati wa sikukuu ndio hii inafika saa hii.
Eh.
Ni kwa sababu hii bubu saa hii inatoshea mtu mmoja. Ngoja ikuekue, tutaichinja wakati wa Christmas, itatoshea watu wawili.
Yaani wasichana wa Nairobi jogoo kubwa inatoshana hivi unaita ndogo. Eh? Unaona bado haitatosha. Ni sawa. Eh?
Sitaki maneno mingi. Yesu wako karibu kusaliwa.
Eh.
Nifunulie hiyo ukali.
Lakini uichinje hiyo jogoo ichinjwe. Eh. Na ichinjwe, eh?
Nawa.
Eh, si nimenawa mtoni nikikuja.
Hebu nawa hapa. Sitashinda na huwa hapa ito miezi nenda miezi rudi juu ya minyo.
Kunawa, hata mkono itajibleach.
Sepetayo. Kula hii ni moto papa. Kula hii. Kula hii wewe. Aki mimi hii. Sepetayo, hii ni hii maringo yote umetoa wapi? Si ukiwa reserve ulikuwa unakula ukali pariki. Sasa umekuja hapa Nairobi umekuwa mtu wa starehe unataka ukali moto. Kula hii ukali. She.
Hmm? Iko wapi?
Nini?
Hiyo nyama.
Nyama kani?
Ah, kuna nyama hapa.
Pepa kuna nyama.
Ah, kuna nyama wewe.
Sasa nikutanganyie nini?
Ah, mimi ni mtu mzima. Hata kama umemaliza basi nionyeshe mfupa. Eh?
Babe, hakuna nyama nimeweka kwa hii mboka.
Hmm?
Ladha unaonja hapo imetoka kwa Royco Cubes na hiyo ladha ya nyama ni kwa sababu ni flavor ya beef.
Eh?
Iko na flavor ya beef.
What do you mean?
Ndio kwa maana unasikia iko na ladha ya nyama.
Eh!
Si ndio hii hapa.
Royco Cubes, eh?
Ndio hii.
Okay.
Na hii Royco Cube hata iko fortified na iron na iodine.
Iron moja hii madaktari wanasema tunafaa kuwa nayo kwa mwili.
Ndio hiyo sasa. Na hata wakati unapika hauhitaji kuwekamo chumvi.
Hmm. Eh. Eh.
Ikomo.
Eh. Ah, nimejua kwa nini unakuanga na kisirani.
Ah, kwa nini?
Si uko na beef. Ah.
Ah. Wale.
Unajua hata ile kisirani nilikuwa nayo yote imeyeyuka kabisa. Ah, haya ye. Pep, nimejua kwa nini unachekanga huko juu.
Kwa nini?
Siko on top.
Ah. Oi.
Wai.
We.
Pep, twende nikusalimie.
Acha nimalize kukula kwanza.
Ukule kwanza.